Nipo hapa na watangazaji wa kupigwa mfano katika Jamhuri ya Kenya, lakini zaidi ya yote amenogesha sherehe hapa, kwa maana kusherehesha ule uhusiano kati ya Azam TV ama Azam Sports na shirikisho la soka hapa nchini Kenya. Chiko, inakuwaje sasa umekwepo kwenye mpira kwa siku nyingi na sasa naona unarudi kwa moto na radi, mtazamo wako kuhusiana hii shughuli mzee?
Mwanzo mimi sina uhakika narudi kwa moto na radhi, ni ball ball ni ya kila mtu. Obviously nikipata chance ya kuwork na Azam na FKF Premier League, hey, even better. Napenda ligi ya ball, napenda ball ya Kenya, napenda ligi ya Kenya, napenda ball basically, hata East Africa, Tanzania nimefuatilia, Uganda, so ball ni poa. But opportunity kikuja tutafanya. So, unajua tumepiga hii kazi, tumepata experience, si ati najiamini, but niko na hiyo experience and then ultimately though ni muhimu sana man, Kenya football irudi juu ikirudi that's where we grow. We've seen it before.
Umuhimu wa kuwa na kuonesha mpira wetu kwenye runinga, hapo ndio saa wengi labda pengine wapate mafunzo kutokana ule ujuzi ama uelewa wako kuhusiana na masala ya utangazaji.
First and foremost, TV ina market league, no question, na si league alone kwa kuencourage watu kukuja stadium, because ukiona match ilikuwa fire, uone mashabiki wengine wameenjoy, atmosphere ilikuwa poa, obviously mtu anataka kuja kui-experience. That's why sisi sote tunaangaliaga majuu, unaangalia England unafikiria, siku moja ningependa kuenda stadium ya United, ukiwa unaishi hapo utaenda. That's the same effect itafanya. So ultimately watu huogopa, oh, mtu atakaa chini aone ball kwa TV badala ya kuja stadium. That's not true. State ball ikiwa kali watu wanataka kujionea live, so hiyo ni muhimu. But then also the important one ni wachezaji. Wachezaji wanakuwa marketed. Utaona sasa Tanzania wengi wanaingia huku, sisi tunaenda kwao, inaonyesha wachezaji wale wana uwezo, inawaamshia nafasi na njia, inawafungulia njia. So TV ni muhimu sana, plus inaingia.
Senti hizo muhimu sana, maanake tunajua harufu ya hela siku zote.
Jamani.
Katika hili sasa, kwa yule ambayo labda pengine amekufuatilia wewe kama mhusika mkuu, kama mwanahabari na hususan wa michezo, labda kuna mtu pale nje angetamani kujifunza mawili matatu kutokana na kazi hii na labda pengine siku za usoni ajiunge. Je, Chiko wa siku zijazo afanye nini kwa ajili ya kupata mwelekeo katika tasnia hii?
I'm not one to lie to you ati I can give you a secret. I can only say one thing. Love the game, and two, kuwa tu wewe. Mi venye naongea saa hii ndio vile ndaongea kwa TV, ndio vile ndaongea na wazazi wangu. I am just myself. Kuna wale hawatakupenda, kuna wale wanafikiriaga hata sifai kuwa karibu na TV na sina but kuna wale wananipenda. So as long as you love the game, unajua kenye unaongelea, unafuatilia game, na kama hujui huogopi kuuliza, utakuwa tu sawa. Na ujiamini bana, ujiamini na uombe Mungu. Mi kujiamini ni muhimu, tunajua kutoka Bonga Boli ulijiamini nikikuona hivi ukigrow, na sasa angalia umeendelea nayo.
Kujiamini mzee bwana we. Ndio.
Mimi nili take break nikasema mambo ya TV ball wacha niende, nikatoka nje ya nchi nimerudi. Ukijiamini haimaanishi, haijalishi uko wapi, haijalishi ni sport gani, popote unapelekwa, TV station tofauti, ni yako, ni ya pay TV, it doesn't matter. Kujiamini hiyo ni kitu muhimu, lakini pia ujue kenye unapenda. Kama hujui ball, upendi ball, unaenda kufanya nini?
Achana nayo mzee.
Acha nayo, fanya kitu kingine.
Aziz Kisangwenye. La, kwa hili wahusika wamezungumzia kuhusiana na Azam Day, Simba Day, Yanga Day, Gor Day, Leopards Day. Tumekwepo kwa siku nyingi lakini kidogo tumepotea. Tuanzie wapi sasa?
Gor Mahia na AFC Leopards fans ni watu special sana. Na hapo unaweza fanya hii kitu Simba Day, Yanga Day, Tanzania itawaka. Gor Mahia ni wa special sana. Unawapatia nini? What's the value? Wanataka kuona ball. Sasa wanakuja kukutana na players. Players wanawasomeaga hapo kwa pitch. Like hakuna kitu wanakosa. Unajua lazima uko umewapatie kitu ya ajabu sana, na itakuwa interesting kuona FKF na hizo teams zitatoa nini ambayo itafanya wa fans waseme leo siendi kuhustle, leo siendi kutafuta zangu, siendi kunywa, siendi kukaa na watu wangu, leo naenda Gor Mahia Day, leo naenda AFC Leopards Day. See, they're not easy to please kwa Tanzania. Ay, ay, ay. Kwanza Gor na AFC, yo.
Inawezekana.
Anzeni na Nzoia Sugar Day na Shabana Day sawa, lakini our fans ni wa hard. You have to do something special. So it will be interesting. It's si ati haiwezi fanyika. Just want to see what they offer.
Muhimu sana maanake unapotaja Murang'a Seal, Nzoia, Shabana wamerudi baada ya siku nyingi, kwa hiyo wana kitu cha kuonyesha ikielekea itakuwa ni kama dabi kivyake.
Kabisa kabisa. Murang'a Seals nimeona pitch yao, nimeona fans turnout wao itakuwa fire. Ile timu ni ya kuheshimika pia, venye wana manage vitu, loved it. Shabana wako na numbers, wako na fans, wako na history. Politics hapa na hapa imeanza kusumbua, inawasumbua juu kila mtu anarudi juu amerudi juu, sasa kila mtu anataka a piece of the cake, but wakisha settle down au watakuwa fire. Hii season itakuwa moto. Kakamega Homeboys, I still think Gor Mahia watakuwa favorites juu ya pedigree. Hao wanajua hapo wataanza vibaya, wanaweza fuata fuata, but wakiwa second half of the season top 5, ujue wamechukua hiyo league. But yeah, so the usual suspects Tusker, but I don't think watawin. AFC Leopards hata sina hopes waingie hiyo top 5, but wanaweza surprise kwa Queen League ngumu. But yes, hizi teams zimekuja na fans wao, itakuwa very interesting kuona venye kutaenda.
Nikushukuru sana kwa muda wako na labda pengine panapo majaliwa tutakutana viwanjani. Mzee wa viwanjani Chiko Lawi hapa katika ubora wake, kizungu ni sehemu ya maisha yake, lakini Kiswahili ndiko anakotokea. Niite Bonga Boli Michael Were Muhusia kwa faida ya Habari 254. Zidi kuganda papo hapo, zidi kusubscribe, usiwe na ugumu kwa kujuza wenzako.